Moja, alafu kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza mpaka 9. No bani walangwa.
Utinye khumulango matemo namanji kalakhufwisya balakhuchikha machikho lukano na lukano maseko nabanji balakhukwisia.
Hey. Oh. Basuku bene ni bandu wina. Bwana asifiwe. Basi nataka tupate maandiko katika hiyo kitabu nimesema ya Zaburi 36, nimesema mahali pa kuanzia, alafu nimesema ya pili. Kwa hivyo Violet uko wapi? Unalala.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Zaburi 36 mstari mdogo kuanzia 9 nitasoma. Maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Bwana asifiwe. Saa hii tumebaki na wiki 3, tunaelekea Pasaka. Na Pasaka si wakati wa mchezo, ni wakati wa baridi, imeandikwa katika kitabu cha Yohana. Kwa hivyo wanasema kwake tunapojificha, tunapoingia katika neno la Bwana, tutapata chemichemi ya uzima. Na hiyo chemichemi ya uzima ambayo tutapata ni kwa sababu tutakuwa tumeshika neno la Bwana.
Amen.
Na hiyo chemichemi ya uzima ambayo tutapata, tutafichwa na muovu shetani na majaribu ambayo inapita katika ulimwengu, maana tutakuwa tumepata chemichemi ya uzima.
Uwahudumishie wakujuao fadhili zako, na wanyofu wa moyo uaminifu wako.
Wanasema Daudi aliambia Mungu ya kwamba watimizie waaminio. Yaani kuna watu ambao wanaamini katika nyumba ya Bwana. Hao watu tunataka Mungu awatimizie yaliyo mema katika maisha yao. Kuna mambo ambayo itatimizwa, lakini kwa imani, kwa kuomba na kuwa mtu wa bidii, itatimizwa siku moja. Na hiyo siku mwenye anaijua ni Mungu. Wewe endelea tu kutarajia kwamba kuna mazuri Mungu atanitendea.
Mguu wa kiburi usinikaribie, wala mkono wa wasio haki usinifunikie.
Katika nyumba ya Bwana kuna watu kila wakati wanawaambia mara pili. Kuna watu wa kuharibu na kuna watu wa kutengeneza. Wale watu wa kuharibu ni dada zetu na mandugu zetu. Na wanapenda kitu ambacho kinaitwa uchochezi na ukaguzi. Bwana asifiwe. Wanapenda kukagua maneno yote ambayo inatendeka kanisani. Wanapenda sana kujifanya wanajua sana. Kwa hivyo hao watu tuko nao. Lakini wewe omba Mungu akusaidie. Usiwe baadhi ya hao watu, kuwa baadhi ya wamngojao Bwana. Wale ambao wanamngoja Bwana hawana kikundi. Haleluya. Hawana marafiki. Wanajua rafiki wao ni Mungu Baba yao. Maana unaweza kuwa tu umeshika mwelekeo vizuri, umejazwa, unajisikia, yani unaona ninaweza fanya nini kwa huyu Mungu wangu, lakini utapatwa na rafiki ambaye kazi yake alipandwa ile kitu ambayo Biblia inasema. Akija anza kuwa rafiki yako, atakutoa ile utukufu polepole. Oh, kama ni wewe unateseka tu, mimi siwezi, si nilikuwa, yani atakuletea maneno mpaka hata wewe ujikute ile speed ulikuwa nayo imetoweka. Ile upendo ulikuwa nayo kwa kanisa imeisha. Ile amani ambayo ulikuwa, yani yale mawazo mazuri ulikuwa unawazia kanisa inaisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuchunge watu kama hao. Kama wameanza kuwa rafiki zako, kuwa macho. Kabla hawajakuangusha, omba Mungu akusaidie na akupatie imani ya kutosha.
Amen. Huko ndiko walikoanguka wafanyao maovu, wameangushwa chini wasiweze kusimama tena.
Wale watu ambao wanakaa katika kanisa la Mungu na kazi yao ni fitina, kazi yao ni uchochezi, kazi yao ni kutenda dhambi, kazi yao ni kuhukumu wenzao, kazi yao ni kukosoa watu. Hao watu wataanguka na wataamuka kwa sababu wanachokesha Mungu. Mungu anataka wewe ukishaitwa umeokoka, fanya mambo yako ya kupendeza Mungu wako kivyako. Haleluya. Usingoje ati lazima fulani akwambie. Huyo fulani anaweza kukwambia kitu ambacho itakutenganisha na Mungu. Na akikutengania na Mungu utakuwa unaombewa na njia zako hazifunguki. Unashindwa, mbona naomba na sifunguliwi? Kumbe umeshapotoka. Uliingia kwa mtego fulani na ikakunasa, na hata wewe ukaingia ndani. Basi nguvu za Mungu zikakuacha. Sasa umebaki.
Jua umefika hiyo kiwango, uweze kumrudia Mungu.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, wale watu ambao wako na imani kila wakati ni washindi.
Amen.
Na wale watu ambao wameshachanganyikiwa kwa ajili ya kusikia marafiki au watu hata kuomba wameshindwa, hata kukuja kanisani wawezi, hata kutolea Mungu ni kulalamika, yaani wamepungukiwa kwa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe chukua imani ya kwamba unataka kuwa kama Daudi, usiangushwe na usiamuke.
Amen.
Kwa sababu amesema wale ambao wanatenda maovu wataanguka na wataamuka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee pale.
Kitabu ya Isaya 46 kuanzia mstari wa 3 nitasoma. Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlionunuliwa tangu mimbani. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu na mvi nitawachukueni, nimewafanya, nami nitachukua, nami nitachukua na kuokoa.
Si unaona, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ukiwa umeokoka na unamtumaini Bwana mpaka hata uzee wako Mungu atakulinda.
Yes. Amen.
Katika ile unyonge umezeeka, Mungu wako hatakuacha.
Yes. Amen.
Atakushika mkono na kutia nguvu, kwa sababu umemtegemea katika maisha yako. Unajua watu wengi tumeenda kwa kanisa na mambo tofauti na malengo tofauti. Bwana asifiwe. Lakini watu kama mimi mwenye nilienda bila lengo, nilienda kuokoka, nilienda kuombewa.
Amen. Yes.
Mimi huwezi pata nasengenya watu, oh sijui nini. Sababu lengo langu haikukuwa hiyo. Na watu wameenda kwa kanisa na malengo tofauti. Wanataka cheo, wanataka sijui nini, wanataka waonekane, wanataka hao ndio kila kitu.
Yes.
Watu wameenda kwa kanisa na malengo tofauti. Wewe jiulize katika moyo wako, lengo lako ilikuwa nini? Bwana asifiwe. Hao watu hata wakiwa na jambo hawezi kuambia kiongozi wao, watasengenya kando kando. Amjua wewe lengo lako la kukuleta ni nini. Ulikuja kuombewa na shida, na hiyo shida ikapona, na ukasema mimi hapa ndio sitoki.
Yes.
Basi endelea kuwa hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Wacha kuanza kusikia mambo yenye haina ukweli. Itakumaliza bure na itakuletea kurudi mahali Mungu amekutoa. Bwana asifiwe. Mungu akija kutoa mahali anataka kusonga. Hataki tena urudi nyuma. Lakini kuna watu usipochunga watakurudisha nyuma. Bwana asifiwe. Wako tu wanataka tu kuona nani ako sawa. Wameshakutembelea. Haleluya. Wanaanza kuongea na wewe pole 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 pole, basi wanakunasa. Kisha unakuwa kwa hiyo box. Unajua box yangu mimi haina mtu, box yangu iko na Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Sitaki mambo ya watu kujaa kwa box yangu, maana mambo yao sijui. Na sikuitwa kwa sababu watu waniheshimu.
Amen. Yes.
Niliitwa kwa sababu ya kulinda wokovu. Na neno la Mungu ndani yangu likae na lidumu milele milele. Bwana asifiwe sana. Na mtu hawezi fanya neno la Mungu lidumu ndani yangu.
Yes.
Mungu ndiye ataangalia moyo wangu vile naenda na nisimamishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaki kura, nataka kura moja.
Yes.
Inaitwa Roho Mtakatifu peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa wewe ni kujiangalia uko wapi. Wakati Mungu amekuita, unatarajia nini? Lengo lako kwa Mungu ni nini? Umekuja kwa kanisa kufanya nini? Kusikia ama kuombewa ama kuomba na kutumaini Bwana. Yaani mwenyewe tu ni mtu mzima, unajioji na unajipanga na unajiweka kwa nafasi yako. Bwana asifiwe. Kama umejiweka kwa nafasi yako hakuna mtu atakutoa. Lakini ukitaka kujiweka kwa nafasi ya mtu lazima utatoka. Sasa jiweke kwa nafasi yako, nimekuja maombi, na utulie. Mungu nisaidie, nimekuja maombi. Bwana asifiwe sana. Ujiweke. Mimi nikikuja kanisani nikisikia neno huwa nabarikiwa sana. Chukua hilo neno, maana ndio linakuleta na litakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu una sababu ya ambao inakufanya unakuja hapo. Na wewe Mungu anakupenda na anapenda kila mtu. Unajua yeye ana ukabila. Mungu ananga ukabila. Yeye anapenda sisi wote. Maana sisi yeye ndiye alituumba, sisi ni watoto wake. Sasa hajakui anapenda fulani, anachukia fulani. Anatupenda wote.
Mtafananishwa na nani na kuziusawazisha naye, kunilinganisha naye, ili tuwe sawasawa. Watu wamngojao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu, ukaifanya Mungu haanguki, naam uabudu.
Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanapenda kwenda kuvuna kitu ambacho kinaitwa dhahabu. Wanasema hao watu pia kuna mtu ataandika, na huyo mtu ndiye anajua sana kuchunguza kama hii dhahabu ni ya ukweli ama hii dhahabu ni ya uongo. Sisi tumeandikwa na Mungu kama mtumishi niweze kuangalia washirika ambao wataokoka na kushika hili neno na kutetea kanisa la Bwana, na wale ambao ni fukufuku kuwajua na kuwaweka pale, nikipita kwa asifiwe Yesu mimi naenda. Bwana asifiwe sana. Na wale mimi najua wanalinda kanisa pia nawajua. Haleluya. Kwa hivyo sisi tumetumwa kupima na kuona Mungu umetupea watu 20. Na hao watu ni nani ambao amesimama kitete na kanisa? Ni nani ambao ameamua hii ni kanisa yake na hana wasiwasi? Sisi tunawajua.
Amen.
Haleluya. Na kuna wale wako hapa na lengo fulani.
Fulani.
Kwa hivyo wasipofikia hiyo lengo lazima watachochea kanisa.
Yes.
Watachochea vibaya sana. Maana lengo lao ni kitu fulani. Na hiyo kitu hawajafikia. Haleluya. Lakini wewe ulikuja tu maombi, unataka tu Mungu akusaidie, akufungue, akuponye magonjwa, hata una maneno, hata una wasiwasi. Hiyo ndio unakuja tu unaombea, unahubiriwa na ukienda unaanza kusikiliza mwili wako.
Unaenda.
Nilienda huko kama naumwa na kifua, imepoa ama? Ukiona imepoa tena Ijumaa unafanya nini? Unasema ilipoa. Bwana asifiwe sana. Tena ukiona rafiki yako ako na hiyo shida unamchukua, unamleta. Lakini kuna watu watakwambia maombi peke yake. Umejiweka tu hadi bishop peke yake atakuombea upone. Wewe sumbukania pale. Mimi wakati nilikuwa na shida, nilienda mahali fulani, nikapeleka mtoto wangu mahali fulani. Huyo mtu anakutanganya amepotoka na ameanguka. Sisi najua baba yetu Mungu aliye hai.
Amen.
Yeye ndiye anaweza mambo yote.
Amen.
Na huyo kama ni rafiki yake anataka kupoteza, wewe muelekee. Pengine kesho ndio ungebarikiwa.
Yes.
Na atakupoteza kesho akupeleke kwa kando kando.
Yeah.
Na utukufu wa Bwana utoke.
Yeah.
Tena maisha yako itarudi zero.
Hey.
Na ulikuwa uko karibu kupokea hizo baraka.
Hey.
Kwa hivyo endelea tu kung'ang'ana na maombi.
Hey.
Endelea tu kuamini Mungu wako.
Amen.
Usipotezwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na usikubali hata dakika moja. Haleluya. Sababu kesho ndio siku ya kupata, inafaa ukue wapi? Unaomba sana. Lakini mtu amekuja amekuchukua amekupeleka kwa vitu zingine. Utaomba. Sasa unatarajia tu wacha nione, wacha nijaribu huko hivi. Nioneko itakuwaje. Sasa wewe unangoja kujaribu. Na Mungu alikuwa tayari amesha kuandalia. Wale wamefanywa hivyo mkono.
Hawezi tena.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna mtu ambaye anaweza kuja kwako, pengine umepanda sukuma. Vile umepanda sasa, yeye ni wa kukomboa na kupeleka sokoni. Na alikuwa anatafuta njia sana vile atakupata. Sasa hiyo sukuma ndio njia.
Yes.
Kila siku ni kwako.
Yeah.
Perez, sukuma.
Yeah.
Niwekee kesho ya 200.
Yeah.
Nachukua. Unajua hii kanisa yetu. Unaona vile watu wanajifanya. Unaona mama Bishop Mafacho. Bebe. Unaona pastor fulani. Nani? Tena naenda. Kesho uniwekea 200. Sawa? Mungu akubariki. Haya, tena kesho anakuja. Tena na ulionaka huyo mshiriki. Siku hizi huyo mshiriki mwingine unamuonaje? Tena uniwekea 100, utakuja hivyo tu mpaka wakati kuna mtu alitolewa kwa hii kanisa namna hiyo. Siwezi taja sababu ya kamera. Bwana asifiwe. Mtu alijiweka tu kuendanga kwake maziwa kila asubuhi.
Yeah.
Mpaka hiyo maziwa ilihakikisha nimemtoa kanisani. Si ati aliendanga kuongea kuhusu
kanisa.
Aongee leo kwa bishop, kesho aongee kwa watumishi, kesho kutwa aongee kwa mpaka akatoa huyo mtu. Maziwa. Kwako msukuma ama ni nini? Anakuja nini?
Hey.
Haleluya. Unajua atakuja tu mpaka atakutoa.
Hata kama unauza kitu sokoni, hata nunua mahali pengine. Kwako. Kila siku. Umeleta ile nini unaleta? Ama hujaleta? Anakuja tu kwako. Bwana asifiwe. Lakini anahakikisha akinunua anarusha mambo mawili yatoke. Matatu yatoke. Ama wewe ni bodaboda. Atahakikisha kuja unichukue niko mahali fulani. Bwana asifiwe. Wakati unaenda kumchukua anahakikisha ameongea yako mambo mawili matatu kuhusu kanisa. Bwana asifiwe. Na sasa ulikuwa na amani, unatoka hapo unasema, sasa nitafanyaje?
Yeah.
Kwa hivyo mko na marafiki kama hao wameanza kuwafanyia kazi ama bado? Hiyo tena mnakataa. Hawako?
Wako.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekupea njia kwamba hao watu usiwakubali.
Yes.
Kacho. Akikuja kununua kwako leo na asengenye mtu, aseme niwekee kesho, mwambie hakuna, sijapata.
Yes.
Amen.
Ile makaa iko leo, hiyo makaa yako ni nzuri, ilipika vizuri. Unamwambia hata wenye analetanga wajaleta leo. Na iko tu. Ili utoke kwa hiyo mtego.
Amen.
Bwana asifiwe. Na akikupigia simu kama ni bodaboda mwambie nimepeleka mtu mbali wa ajabu.
Yes.
Mpaka jioni utaningoja mpaka jioni. Atasema wacha tu niende.
Yeah.
Kwa hivyo tuwe na ujasiri wa kushinda shetani. Na kuna watu wanajiita watumishi ni wanakunywa pombe.
Yeah.
Hata kwa hii kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe. Hao watu usikuwe rafiki yao pia, wewe utajikuta unafanya nini? Ndio unaona hata wasikia askofu wao wamejichanganya, wamejichafua.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe mshiriki kaa macho. Haleluya. Usikubali kudanganywa na mshiriki mwenzako ama mtumishi ama mtu yoyote. Kubali tu neno la Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Manye, nikisema hivyo hawako.
Wako.
Wachana na hiyo tabia.
Amen. Mstari wa 7. Humchukua begani, humchukua, wakamsimamisha mahali pake, akasimama. Hataondoka katika mahali pake. Naam, mmoja atamwita, lakini hawezi kujibu.
Endelea.
Wala kumwokoa na taabu yake. Kumbukeni haya, mkajionyesha kuwa waume, kujifanyisheni haya ninyi mkosao. Mkumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Unajua anaweza hata kubeba kwa mabega. Anaweza hata kukubeba ile hukumu uko nayo, kwambia hata kama uko na shida nitakupeleka uchukue loan. Mimi najua penye wanachukuaga loan. Atahakikisha akuweke kuwa rafiki kabisa mpaka akuweke penye anataka. Bwana asifiwe. Sasa wewe utaona kama ni loan na anajua situeni. Sasa hiyo zimesha kupatanisha naye. Utatoka kama hujalipa hiyo umalize. Na kitambo umalize utakuwa umeanguka. Au utakuwa umeanguka, waje sikutangaje. Hata kuimba hakuna utukufu, maana sasa hiyo ndio italeta mambo mengi. Oh, sababu huwezi kupata kila siku. Kuna siku utalipa. Basi mambo zimeanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tufundishane kuhusu kushinda shetani. Anaweza kukubeba hata kwa mabega. Lakini Biblia inasema hao wakosao wasipokumbuka makosa yao na waweze kutubu na kumrudia Bwana, hata wakivaa dhahabu, hata wakae namna gani, lazima watubu makosa yao ili waweze kumrudia Bwana na Mungu aweze kuwaona na kuwasamea na kuwabadilisha na kuwasimamisha. Hapo inafika tu 9, usipite 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunataka kila mmoja wetu tujue mwenyewe kweli mimi niko wapi? Hii kanisa imenisaidia wapi? Inanisaidia kiwango gani? Ilinitoa wapi? Na huyu anataka kunitoa kwa hii kanisa kwa nini? Ananitengania na watumishi kwa nini? Ananitengania na bishop kwa nini? Utubu ulilie Mungu na utaona tu kama imani inarudi. Bwana asifiwe. Wengine tulikuwa watu wa kutoa.
Tumerudi hata tutoi. Uliza Mungu, ama hiyo ndio inafanya magonjwa imekuwa sana, ama hiyo ndio inafanya shida zimeniandama. Ambia Mungu mahali penye unajua ya kwamba umelemewa. Maana Biblia imetuambia mwanzo, Bwana hatawacha mwenye haki aangamie, hatakupigania na atakuokoa. Na ile